Kwingineko, familia zilizoathirika na ujenzi wa bwawa la Karimenu awamu ya pili zimeanza kufukua miili ya wapendwa wao waliowazika miaka mingi iliyopita. Hii ni katika juhudi za kutoa nafasi kwa serikali kwa ujenzi wa bwawa hilo la Karimenu. Kadzo Gunga anatueleza kuhusu donda ambalo limetoneshwa tena.
Pengine ni harufu ya uvundo iliyohanikiza familia hii ya mzee Githaiti katika eneo hili la Karimenu, wakifukua miili ya mzee wa boma hili, mama na mtoto wao wa kiume waliofariki miaka mingi iliyopita. Yote haya kutoa nafasi ya bwawa la Karimenu awamu ya pili kujengwa.
Enyewe kazi ilikuwa ngumu, lakini mkijipata katika hali hiyo mnapambana tu, mnatoboa.
Tayari familia hii imeshapanga mipango ya mazishi kwa mara ya pili ambayo yatafanyika katika kaunti ya Nyandarua ambako wameshanunua ardhi hii baada ya kupokea fidia yao. Masanduku haya ishara ya kwamba hatima yao imeshaamuliwa.
Sasa hakuna mambo mazito. Kwa hii roho yangu ni safi, hata nitakuwa tu hivyo.
Kwa muda kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya serikali na wenyeji hapa ambao hawakuwa tayari kuhama eneo hili kwa misingi ya kwamba maisha yao yamenakiliwa hapa tangu jadi. Bwawa hili ambalo litagharimu serikali takribani shilingi bilioni 24 litajengwa katika kipande cha ardhi cha ekari 600 na kuathiri wakulima 118. Ujenzi ambao unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka 2020. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.